Usipitie njia ile, wala usikaribishe ukala, wala usipewe maji ukanywa. Aliambiwa hivyo kwa neno la nani? La Bwana. Fanya unachoweza, kilichobaki Mungu atafanyaje? Atafanya. Sasa sikiliza, akakataa. Mungu ameniambia nisile kwako. Alimwambia hivi, sitaingia, sitaweza. Akashindwa. Kwa hiyo akarudi njia yake huyo, akaenda. Kumbe pale Betheli kulikuwa na vijana wa mzee mmoja. Biblia inamtaja tu ya kwamba ni nabii mzee. Sema nabii mzee. Ana umri mkubwa. Nabii mzee. Wa vijana wakaenda akamwambia, nikwambie baba, tukwambie leo, yaani leo katikati ya sherehe ya uzinduzi mbele ya miungu ile, mfalme akiwa juu ya madhabahu karibu afukize uvumba, hatukujua ametokea wapi mtu kutoka Yuda, akapenya, akapiga kelele, akasema moja, akasema mbili, akasema tatu. Halafu wakati anamaliza, si mfalme akamnyoshea mkono. Ikawaje? Mkono ulikauka. Ulikauka kweli. Halafu ile madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika kama alivyosema mtu wa Mungu. Ameenda wapi yule mtu? Alipita njia hii akaenda. Mnitandikie punda haraka haraka nimfuate. Akaanguka, akatandikiwa, akaenda haraka, akamkuta yule mtu wa Mungu. Sasa sikiliza mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Hebu soma.
15 anasema hivi.
Anasemaje?
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani.
Akamwambia karibu kwangu nyumbani.
Ule chakula.
Uje ule chakula.
Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe.
Akamwambiaje mtu wa Mungu? Siwezi kurudi pamoja nawe.
wala Kuingia pamoja nawe.
Naam.
Wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe Hapa.
wala maji.
Wala usirudi kwa njia ile uliyoiendea, uliyoijia.
Bwana, Umekuwaje? Umekutana na nabii mzee huko nini?
Hapana.
Sasa mbona unasoma kama umekutana na nabii mzee? Ogopa ukikutwa na nabii mzee. Sasa akamwambia, nimeagizwa na Bwana nisile nisinywe huku. Ngoja uone mstari wa 18.
Akamwambia, Mimi nami ni nabii.
yule nabii mzee akamwambiaje? Hata mimi ni nabii kama nani? Aha.
Na malaika akaniambia.
Malaika ameniambia Kwa neno la Bwana hivi,
kwa neno la Bwana. mrudishe pamoja nawe nyumbani.
Mchukue uende naye nyumbani kwako.
Ale chakula akanywe maji.
Ale Anywe na maji.
Lakini alisema uongo.
Lakini alisema nini?
Uongo.
Alisema nini?
Uongo.
Uongo. Sasa ngoja niwaambie kinachoendelea hapo ni kwamba si jamaa akakubali mtu wa Mungu, akaenda naye, wakaenda nyumbani. Wakati wameketi wanakula, huyo huyo nabii mzee, neno la Bwana likaja kwake kusema, hivi ndivyo Bwana asemavyo, maiti ya mtu huyu haitaingia katika makaburi ya nyumba yake, kwa sababu ameasi neno la nani? Ameasi huyo. Nani ameasi? Mtu wa Mungu. Aliyetoka kule Yuda. Ndio. Maiti haitaingia kwao kabisa. Kweli alimaliza kula na chakula hicho amekula na maji, akatandika punda wake safari, akakutana na simba, akamurarua, akamuua. Katikati ni maiti ya mtu wa Mungu, upande huu ni punda, upande huu ni simba. Habari zikafika kwa yule mtu nabii mzee, akasema ndio huyo huyo amepambanishwa. Yaani ukisoma unaona amepambanishwa kwa sababu aliasi. Akaenda akakuta hapa kuna simba, hapa kuna punda, katikati ni maiti ya mtu wa Mungu. Akamleta, akamzika katika kaburi la kwake, akaambia watoto wake, nitakapokufa nizikeni hapa katika kaburi la mtu wa Mungu. Kisha akaomboleza akasema, imekuwaje ndugu yangu? Maana yake nimesikitika, mtu kama wewe uliyejua ukweli, uliyetumwa na Bwana, kazi kubwa ikatendeka, Betheli ikatetemeka, Yeroboamu akaogopa, Mungu wa Israeli akatukuzwa. Umekufaje kipumbavu namna hii? Ndugu yangu, imekuwaje? Ndiposa nikajifunza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kwa nini alikufa kipumbavu hivyo?
Mtu wa Mungu aliyefanya kazi kubwa ile akiwa anarejea nyumbani, kwa nini alikufa? Mambo makubwa manne. La kwanza, alitilia mashaka neno la Mungu. Nimesemaje? Alitilia nini?
Mashaka.
Mashaka neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Unajuaje pasta? Ukisoma mstari wa 8 alisemaje? Soma mstari wa 8. Mstari wa 8, wakati Yeroboamu anamwambia twende ule, twende unywe, alijibuje Yeroboamu? Alijibuje?
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, Hujanipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe.
Akamwambiaje? Alimwambia sitaingia. Sitaingia. Soma mstari wa 16. Wakati huyu nabii mzee analeta ajenda ya kumkarimu, alijibuje?
Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe.
Akamwambiaje? Siwezi Ngoja, komea tu hapo. Kwa Yeroboamu alisema sitafanyaje?
Sitaingia.
Kwa nabii mzee akasemaje?
Siwezi.
Siwezi. Katika lugha ya Kiebrania ukiyaleta pamoja unaona anachosema hivi. Hata ukiona tafsiri za Kiingereza wenyewe wanasema hivi, akasema kwamba I will not, sitaingia. Ile mstari wa 8. Wa 16 Kiingereza anasema I may not, siwezi. Maana yake siwezi ni hivi, ninaweza ama nisiweze. Lakini kule kwa Yeroboamu alichora mstari, piga ua garagaza, sitaingia. He doubted God's word. Alitilia mashaka neno la nani? Hiyo ndiyo ajenda ya kwanza. Popote pale watu wanapotilia mashaka neno la Bwana ni mteremko kwenda jehanamu. Vijana wanaotaka kuoa na kuolewa wakitilia mashaka, usifungiwe nira na asiyeamini. Naye akasema lazima watembee hivyo. Kutilia mashaka neno la Mungu ni mwanzo mkubwa utakaogharikisha maisha ya kiroho ya watu. He doubted God's word. Tutakuja kuona kwa nini alitilia mashaka juu ya jambo hilo. Neno alitilia mashaka. Mungu amesema leteni zaka kamili ghalani. Unapotilia mashaka juu ya utunzaji wake, kuanzia hapo hautasimama. Hautasimama. Yeye aliyesema mimi ndimi ngao na kimbilio, ikitiliwa mashaka utaogopa wachawi, utaogopa wanaoshutumu, utaogopa wezi. Ukitilia mashaka. Alitilia mashaka neno la Mungu. Jambo la pili, kwa nini alikufa kifo cha kipumbavu licha ya kazi hiyo aliyoitwa kutumika? Kwa nini alikufa kifo cha wapumbavu mtu wa Mungu huyu? Jambo la pili ambalo kwalo ni hili, alikubali nuru mpya inayokinzana na ukweli wa zamani. Nisikilizeni vizuri, alikubali nuru mpya inayokinzana na ukweli wa zamani. Hicho ndicho kigezo kikubwa cha pili. He accepted the new light that contradicted the old truth. Siku zote, siku zote, nisikilizeni, kanuni ya Biblia siku zote imekuwa hivi: kama kuna nuru mpya itapimwa na ukweli wa zamani. Haleluya! Ukweli wa zamani unasemaje? Ukweli wa zamani unasema hivi: usile, usinywe, usipite njia ile ile uliofanyaje. Huo ni ukweli wa zamani. Eti hapa amekuja nabii mzee anasema malaika ameniambia mchukue umrudishe, maana na mimi pia ni nabii kama wewe. Kwa hiyo neno la Mungu limekuja, ni neno. Aha. Kwa hiyo ni nuru mpya. Hey, inasemaje? Mungu ameniambia turudi. Hii ni nuru mpya. Nuru mpya. Na ukitaka kuuza bidhaa leo uite nuru mpya. Ukitaka uuze kitu leo sema hii ni kitu kipya sokoni. Mananasi mapya, mastafeli mapya, migebuka mipya, sijui nani mpya. Yaani leo mpya ni brandi ya kuuza bidhaa sokoni. Wewe unasikia bando jipya, nini kipya, kila mtu kipya. Na hata yule aliyealikwa akasema nimepata mke mpya, nimenunua ng'ombe wapya, nimeshamba jipya. Ukitaka uuze kila kitu leo kiite kipya.
Alikubali ukweli, alikubali nuru mpya inayokinzana na ukweli wa nini? Wa zamani. Ogopa, ogopa siku zote ukweli wa zamani unapima nuru mpya. Haleluya! Hata kama angelikuja mtu yeyote, pima ukweli huo anaoita ni nuru mpya, upime na ukweli wa zamani. Ukiona vinatengua misingi ya zamani, achana nayo, hiyo sio nuru mpya, utapotea. Jambo la tatu, jambo la tatu, kwa nini mtu wa Mungu alikufa kifo cha kipumbavu? Jambo la tatu, huyu mtu wa Mungu alipuuzia kwamba Ibilisi aweza atumie madhara, akaleta madhara makubwa sana ndani kuliko kutumia walioko nje. Alipuuzia kwamba Ibilisi huwa anatumia wa ndani zaidi kukuangusha kuliko wa nje. Kwa nini? Walipokuwa ni wa nje, wakina nani hao? Yeroboamu alisemaje? Sitaingia. Alipokuja huyu ambaye ni nabii mzee kama nani? Kama yeye, akasema ninaweza nisiende. Tulikumwe. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, wanaoangusha waimbaji ni wanakwaya wenzao. Wanaoangusha washiriki kwenye zinaa ni waumini wenzao. Wanaoangusha wazee wawe ni wachungaji ni hao hao wenyewe. Chukua tahadhari, hofu inapoondoka kwa huyu muumini, hapo ndipo shetani anaangusha maisha yako. Tembea popote uweze kuona. Na hiki ndicho ambacho unapaswa kuchukua tahadhari. Shetani akipata muumini mwenzako, mshiriki mwenzako, mchungaji mwenzako, mzee wa kanisa mwenzako, mwazini mwenzako, mwimbaji mwenzako, hapo ukimwamini ukaacha neno utagaragara kwenye matope. Bahati mbaya leo watu hawachukui tahadhari, na mtu anatokea mahara, sijui ametokea nchi gani, sijui ametokea kikao kipi. Unasikia watu wanasema, wewe Mangosongo, wewe mbona alituambia mchungaji Semba ametokea GC? Kana kwamba GC ndio Biblia. Nataka niwaambie cha pekee, au ametokea GC, au ametokea ECD, au ametokea Ntuku, au ametokea West Tanzania Conference, popote alipotokea, baki na ukweli wa zamani. Baki na ukweli wa zamani. Neno lake ndiyo taa, sio mchungaji Semba. Neno ndiyo taa. Usipuuzie adui aweza kutumiwa tokea ndani. Tokea ndani ndio atakayosema hakuna shida kutoroshana, imradi sio mke wa mtu, Mungu atabariki. Angalia uongo huo. Angalia. Ndio maana anasema hakuna shida ya midundo, wewe piga tu miziki hata kama ni ya reggae, imradi maneno ni ya Kikristo. Kwa hiyo watu wanaimba wanafanya hivi, kula reggae katika jina la Yesu. Ni reggae lakini iko anointed, imepakwa mafuta. Kwa hiyo unaona mtu anaimba anafanya hivi tu kama anapigwa jeki, na amekazana kuimba sauti ya tatu na ya nne, kwa sababu kuna dhambi ndani. Na Biblia iko wazi, tusipige miziki ya reggae, miziki ya rock, miziki ya R&B, lakini fundi mitambo wanatuchezea miziki ya shetani, ya kari, ya Dagoni, lakini maneno ya Kikristo. Ole wa mbingu na nchi, ole wa mbingu na nchi, ole wa mbingu na nchi. Na hapa ndipo tunahitaji kujua, lakini inapakwa mafuta, maana ni nabii mwenzetu, ni mpiga kwaya mwenzetu, huyu ni mzee wenzetu, tena wa siku nyingi. Alipuuzia ndani ni kubaya, ikiwa ibilisi atapata mtu ndani. Maisha yetu tunahitaji siku zote kuhakikisha tunatembea na sauti ya Bwana. Neno ndiye kiongozi peke yake. Na jambo la tatu, la nne, aliufahamu ukweli, alishindwa kuishi ukweli. Licha ya kufahamu ukweli, hakuishi ukweli. Sura ya 11, sura ya 12, sura ya 13, hata sura ya 13 yenyewe mara 10 inatumia neno la Bwana. Neno la Bwana fungu la kwanza, neno la Bwana fungu la pili, neno la Bwana fungu la tano, neno la Bwana fungu la saba, neno la Bwana fungu la tisa, neno la Bwana 17, neno la Bwana 18. Yaani sura hiyo tu ya 13 utaona neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Wote wanakiri kuufahamu ukweli, lakini hawakuishi ukweli.
Mnanila, mna historia ya kufahamu ukweli, sio miaka kidogo, sio miaka kidogo. Tatizo letu tumekataa kuishi ukweli. Mtu wa Mungu alijua ukweli, akaishi kinyume na ukweli. Kitakachoua maisha yangu na maisha yako, Mwadventista mwenzangu, ni kufahamu ukweli na kutoishi ukweli. Tunafahamu ukweli, ndoa ni takatifu, lakini kufahamu ukweli bila kuishi ukweli haitatuokoa. Tunafahamu ukweli, zaka na sadaka ni takatifu kwa Bwana. Kufahamu huo ukweli hatuwezi kuokolewa. Kwa hiyo tunapaswa kuishi ukweli. Tunafahamu ukweli kuhusu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini kutoishi na ukweli kutatupoteza. Tunafahamu ukweli kwamba waganga na wachawi ni mawakala wa shetani. Kutoishi ukweli kutatuangamiza. Tunafahamu ukweli pombe inaua. Kuishi ukweli ni kitu kingine. Oh, ndugu yangu, mbona umekufa kama mpumbavu? Unafahamu ukweli, unakufa ukijua ukweli. Tumeitwa kutumika, tumeitwa kutumika. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Neno tusitilie mashaka. Kama kuna nuru itapimwa na ukweli wa zamani. Chukua tahadhari katika wale ambao mnaitwa Wakristo wenzako, maana hao ndio wanaondoa hofu. Mbona fulani yeye alioa namna hii, lakini leo ni kiongozi ndani ya kanisa? Mbona fulani yeye alifanya hivi? Epuka shetani anapotumia nabii mzee. Nabii mzee aliyeacha ukweli atakakuongoza ukanyage ukweli, na mwisho atakutabiria kifo. Hapa kuna simba, hapa kuna punda, hapa kuna maiti ya mtu aliyejua ukweli hakuishi ukweli. Ili ionekane ya kwamba neno la Bwana, Mungu yuko serious na neno lake. Wale ambao Mungu anatuambia leo ni kwamba kutoishi ukweli tutakufa katikati ya simba na punda. Maiti hiyo haitaingia nyumbani. Maiti hizo hazifiki Yerusalemu. Lakini ndiye aliyefanya kazi kubwa wakati ule. Huyo ndiye aliyepiga kelele juu ya madhabahu ya Betheli. Huyu ndiye aliyetoa ishara madhabahu ikapasuka na majivu yakamwagika. Huyu ndiye aliyenyoshewa mkono na mkono ukakauka. Huyu ndiye aliyemwambia Mungu, Mungu akarudisha mkono. Huyu ndiye aliyekufa akaacha alama, hakuishi ukweli. Ikiwa tumeitwa ili kutumika, twaweza kufanya makubwa, tukajitoa kwenye makambi, tukajenga makanisa, tukafanya uinjilisti, tukahubiri, tukaimba nyimbo. Kama hatutaishi ukweli, maiti yetu itakatikati hapo, haitafika nyumbani. Simba atakutana nasi kwa sababu hatukuishi ukweli.